Wakati wiki iliyopita ametoka Rwanda akaongea na vyombo vya habari, akawa anaeleza kitu anachosema ni mambo aliyejifunza kule. Akawaeleza kwamba amejifunza kule Rwanda, wana jeshi la polisi linapitia kuona kwenye madrasa, kuona kwenye Sunday school wanafundisha nini, na yeye anasema anakusudia kuleta huo utaratibu Tanzania ili jeshi la polisi liweze kwenda makanisani likaangalie vijana wanafundishwa nini, na liweze kwenda misikitini likaangalie kwenye madrasa wanafundisha kitu gani. Kwa maneno yake anasema anataka aone kama mambo yanayofundishwa yana uzalendo au la. Kwa maana yake, kwa maoni ya Sirro, anataka kwenye madrasa badala ya kufundisha neno la Mungu wafundishe uzalendo. Maana yake kwa mtazamo wa Sirro, anataka kwenye makanisa badala ya kufundisha neno la Mungu kwa watu wa kipaimara, kwa watu wa komunyo ya kwanza, kwa watu wa ubatizo, wafundishe uzalendo. Ndiyo anachotaka kusema Sirro. Sasa haya ni maneno ya Sirro, lakini tunayo katiba, na nachoshangaa kikubwa ambacho lazima tujiulize, Sirro anasema aliambiwa na polisi wa Rwanda wanachofanya. Sirro ni mwanasheria, hajatuambia kama aliwauliza wale polisi wa Rwanda wakamwambia katiba yao inasemaje. Hajatuambia kama sheria za Rwanda zinasemaje kuhusiana na hilo swala. Lakini sisi Tanzania sio nchi iliyozaliwa leo. Tanzania sio nchi kama ambavyo wameanza kuifanya akina Sirro kwamba ni nchi inayoenda kwa maelekezo na matamko. Tanzania ni nchi yenye katiba hii hapa, pamoja na ubovu wake. Katiba ya mwaka 77 pamoja na mapungufu yake na viraka vyake na ubovu wake, lakini ipo katiba. Sheria zetu pamoja na mapungufu yake, lakini tuna sheria. Sasa katiba inasema nini? Nataka angalau twende pamoja. Katiba inasema nini? Maana na sisi tusije tukasimama hapa tukaongea vitu ambavyo havina msingi wa katiba. Kwa ni muhimu na sisi tukaongea kwa misingi ya katiba ili tuweze kusema tunaongea nini. Ndugu zangu wanahabari, katiba hii hapa sio katiba ya Chadema, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, ndio katiba iliyopo ambayo viongozi wote waliopo pamoja na Sirro wameapa kuilinda. Katiba inasema ibara ya 21, ibara ya 26, sorry, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: kila mtu ana wajibu, kila mtu ana wajibu wa kutii katiba hii na kufuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inamwajibisha kila mtu pamoja na Sirro kutii katiba hii na kufuata sheria. Hicho cha kwanza. Lakini ibara hiyo hiyo ya 26 ibara ndogo ya pili inasema kila Mtanzania ana wajibu kwa kutumia taratibu zilizowekwa kuhakikisha katiba hii inahifadhiwa na kulindwa. Manake wewe kama Mtanzania, kama mimi, tuna wajibu wa kuhakikisha katiba hii inafuatwa na kila mmoja wetu. Na kwa maana hiyo ndio maana hata wewe ambao sio polisi unaruhusiwa na sheria. Ukikuta kuna mtu anavunja sheria, unaweza ukamkamata ukamkabidhi kwa polisi, kwa sababu una wajibu wa kuhakikisha sheria zinafuatwa, una wajibu wa kuhakikisha katiba hii inahifadhiwa. Hii ni katiba.
Lakini nini kuhusu imani? Nini kuhusu imani? Kwa sababu Sirro anachosema kinakinzana na katiba hii. Matamanio ya Sirro anayosema amejifunza kutoka Rwanda, anataka sasa jeshi la polisi lianze kuingia misikitini, lianze kuingia kanisani, liweze kuandaa mitaala ya makanisa na misikiti wafundishe nini. Ni kinyume na katiba. Katiba ibara gani? Ibara ya 19 ya katiba hii ambayo Sirro ameapa kuilinda na kuihifadhi, ibara ndogo ya 3 inasema hivi, katika kueneza dini au katika kuendesha ibada, majukumu hayo yatafanywa nje ya mamlaka ya kiserikali. Maana yake mamlaka ya kuendesha ibada, mamlaka ya kueneza dini hayataingiliwa na serikali. Ni katiba hii, ibara ya 19 ibara ndogo ya 2. Sirro ana kiburi sana, kwa sababu anapingana hata na rais ambaye amemteua. Rais anasema IGP, matumizi ya nguvu kwa jeshi la polisi yamezidi. Mtuhumiwa kufa mikononi mwa polisi ni kitendo cha aibu kwa serikali. Sirro anasema hii ni double standard. Anasema ni double standard kwamba inakuwaje polisi wakipigwa risasi hakuna anayewatetea, lakini watu wakifa ndo watu wanasema. Kwa hiyo kwa akili ya Sirro anataka kufananisha swala la Hamza kupiga risasi polisi pale barabarani, anataka alifananishe na swala la polisi kuua mtuhumiwa kituoni. Jeshi la polisi lina wajibu, hata kama askari watapigwa risasi na majambazi barabarani, lakini haiwapi uhalali polisi kuua mtuhumiwa ambaye wameshamkamata tayari. Polisi wakiua mtu anayerushana nao risasi kama Hamza, hakuna anayewalaumu. Lakini polisi wakimuua mtu ambaye wameshamkamata yuko kituoni, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na wanatakiwa kushtakiwa kwa kosa la mauaji kama wauaji wengine, kwa sababu polisi kisheria hawana mamlaka ya kuua mtu aliyekwishamkamata. Wanaweza kumpiga risasi wakati wanaokoa maisha yao kama ana silaha na anadhuru maisha yao, lakini hawaruhusiwi na sheria kumuua mtu waliyekwishamkamata. Lakini Sirro anapingana, anataka kuhalalisha mauaji polisi wanayofanya kituoni, anahalalisha kwa risasi ambazo polisi wanarushiwa barabarani. IGP wa namna hiyo hawezi kujenga jeshi la polisi lenye weledi, hawezi kujenga jeshi la polisi litakaofuata sheria, atajenga jeshi la polisi la mauaji. Na ndio maana jeshi la polisi la Tanzania kwa kipindi cha Sirro limekithiri katika kubambikizia watu kesi wasio na hatia, lakini linaua watu wakiwa kwenye vituo vya polisi, kwa sababu Sirro ndicho anachowatuma. Hatuwezi kukubali mtu wa namna hii akaendelea kuendesha jeshi letu la polisi ambalo linategemewa lilinde usalama wa raia na mali zao. Huyu mtu hawezi kustahili kulipa mshahara kwa kodi za Watanzania. Huyu mtu anastahili kuwa mahabusu ya polisi akisubiri mashtaka. Hawezi kuwa IGP wa polisi. Hasa waliyemteua kama wanadhani ni sawa Watanzania, kwa sababu ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema chimbuko la mamlaka ya nchi ni Watanzania wenyewe. Sisi Watanzania wenye nchi yetu, wenye mamlaka yetu, tuwaambie watawala, huyu IGP kama wanadhani anaweza kufanya kazi, kama wanaona lazima aendelee kufanya kazi, wamchukue wampeleke kwao, wakampe kazi ya kukata nyanya au vitunguu. Lakini hawezi kuwa IGP wa jeshi la polisi. Hawezi. Hawezi. Na tukatae. Tukatae.